You are watching Mzava TV Online. Talent skill within.
Hii ni Mzava TV. Karibu kunako kipenga cha mwamuzi. Jeraha la mcheza kwao ni sawa na donda ndugu kwa asiyekubali kushindwa. Hatimaye Polisi Tanzania chini ya kikosi kinachoongozwa na kocha mwandamizi Suleiman Matola kimeshusha kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya timu ya Yanga Africans FC aka timu ya wananchi na kumwacha Zahera akibaki na kigugumizi.
Siwezi sema kama tunafungwa sababu nani comment s'appelle Polisi iko juu ya Yanga. No, wakati natia kikosi yenye wengi hawayakuwa mwile timu yenyewe inapaswa kucheza ligi ile. Unasikia? Siwezi, hakuna chochote inanifanya matatizo. Yeye nilifanya matatizo ni kuona wachezaji wenyewe wanaojua kama kwa kupata fasi mtimu ya Yanga mwaka huyu inafaa kuwa fanya difference kwa match kama hayo. Kama unakosa kufanya difference match kama hayo,
Katika mechi hiyo ya kirafiki iliyofanyika katika viwanja vya ushirika Chuo Kikuu Moshi, Yanga Africans pamoja na mashabiki wake wamebaki wakitafakari na kuugulia maumivu waliyopata, mbali na mikogo waliokuwa wakitamba hadharani kwa kufungua matawi kadhaa katika mkoa wa Kilimanjaro. Bao la kwanza la Polisi Tanzania FC aka wazee wa Nyakuanyakua liliwekwa kimiani na mchezaji nambari 10 mgongoni Arseli Kaheza dakika ya 6 ya kipindi cha kwanza kufuatia mkwaju wa penati. Hata hivyo, mtanange huo uliendelea hadi dakika 45 zilipokamilika, ambapo Polisi Tanzania aka wazee wa Nyakuanyakua PT waliendelea kuongoza kwa bao 1-0 dhidi ya Yanga Africans timu ya wananchi. Katika kipindi cha pili dakika 74 Polisi Tanzania waliwanyanyua mashabiki wao tena kwa mara nyingine katika majukwaa yao kupitia mchezaji wake jezi nambari 29 mgongoni Ditram Nchimbi kwa kuzidi kukiongoza kikosi hicho kwa jumla ya mabao 2-0. Katika hatua hiyo, makocha pande zote mbili wamezungumzia mtanange huo.
Msingi kwamba ni mechi ya kirafiki na hatutaki kubweteka, na lazima nitaongea nao kwa sababu bado muda upo, naone kwamba hii ishapita. Kimsingi mimi nafikiri pamoja na kushinda tutaendelea kujenga kisaikolojia tuweze kupata matokeo zaidi katika game zijazo. Sasa mimi niwapongeze kwa kweli, sijamsikia mshabiki wa Kilimanjaro ambao kaibeza Polisi Tanzania, lakini niwapongeze kwa sababu toka tumefika wametupokea vizuri na wametupa support kubwa na wamekuja kwa wingi uwanjani na nguvu yao nafikiri imetusaidia sisi kuweza kufanya vizuri. Kikubwa kwamba waendelee kuja kutupa support na sisi tunawaahidi kwamba hatutawaangusha. Tutafanya kile kitu kila mwana Kilimanjaro anahitaji Polisi Tanzania ifanye.
kama yoyote duniani kuna siku inapigwa, kuna siku inawina. Na duniani hakuna timu yoyote yenye inapaswa kuwina kila siku.
Na kikosi hiki ndio kikosi hiki kitacheza Jumapili na FC Leopard.
Ile ndio jibu yangu.
Kikosi hiki ndio kitacheza na FC Leopard Jumapili.
No. Kikosi itacheza wapi kule tunaenda? Botswana. Ndio kikosi itacheza na Leopard. Timu inaweza kuwa hata timu ya ligi ya chini inatufunga kwa mechi ya kirafiki. Inawezekana, sio problem. Mimi problem yangu najua kama mechi hii inacheza leo, siwezi sema kama tunafungwa sababu nani comment s'appelle Polisi iko juu ya Yanga. No, wakati natia kikosi yenye wengi hawayakuwa mwile timu yenyewe inapaswa kucheza ligi ile. Unasikia? Siwezi, hakuna chochote inanifanya matatizo. Yeye nilifanya matatizo ni kuona wachezaji wenyewe wanajua kama kwa kupata fasi mtimu ya Yanga mwaka huyu inafaa kuwa fanya difference kwa match kama hayo. Kama unakosa kufanya difference match kama hayo, takuchezesha siku gani?
Hivi ndivyo Yanga Africans aka timu ya wananchi walivyopokea kipigo cha mbwa koko Kutoka Polisi Tanzania FC aka PT wazee wa nyakua nyakua na kubaki na kigugumizi mithili ya gari iliyoisha mafuta katikati ya njia panda. Sio dereva, sio mashabiki, wanabaki wakizizima tu katika mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya ushirika ambapo mechi hii ya kirafiki kati ya Polisi FC dhidi ya wageni wao Yanga Africans aka timu ya wananchi, Roman Ziacharo, Mnzava TV.